Na yule hana mtu, angekuwa na mtu Zari ameolewa, basi tungesema kwamba ana mtu, lakini hana mtu. Diamond mwenyewe hajaoa. Kwa hiyo akiamua kurudia, kwani kina ubaya gani? Si wanapasha kipolo tu, embo waacheni wale raha zao.
E bana majirani, wakati tunapiga story na mama yangu, mama wa Brembo, mama wa kuwavua watu magamba mjini, kuna kaumbea kalipigwa kumbe na mtu ambaye alikuwa anasemwa naye yupo humu ndani, ni mama wa Ng'alingali, Sakina Walioka. Nadhani jina sio geni, mnamfahamu mjini huku. Mama yangu, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, shikamoo.
Marahaba, ujambo wewe?
Nasikia mama mjini hamtaki shikamoo nyinyi.
Mimi sitaki shikamoo, hiyo inaanzaje?
Amchelewe kutushushua shikamoo, uzee mwisho chalinze.
Wewe mimi wewe. Tena mimi unaniamkia huku unapiga magoti.
Niambie. Nimekosea.
Ala, unaniamkia na kupiga magoti. Shikamoo, wasiotaka shikamoo wana yao. Lakini mimi sina yangu, nina mtoto wa kiume na miaka 18 saizi. Nisipotaka shikamoo hiyo vipi? Nataka mjukuu saizi.
Nasikia mama mjini bwana, hivi kwanza ile kauli ya uzee mwisho chalinze bado tunaishi nayo?
Hiyo tunaishi nayo kwenye engo nyingine. Tunaishi nayo kwenye engo ya kwamba wamama, wadada wa siku hizi, wamama wa siku hizi hawataki kukaa kizembe. Yaani ile mvi mpaka hapa, sijui umekaa uwanja umekaa mpaka huku, hiyo hamna. Tunataka kuwa ng'ari ng'ari. Kwa hiyo hiyo ndo tunasemaga uzee mwisho huko Chalinze. Hapa kila mtu baby. Si unaniona?
Sasa bibi nyewe ndo hamtaki shikamoo zetu.
Shikamoo nataka. Kwa sababu heshima yangu utanipa tu. Mimi si mkubwa. Sasa kwa nini usiniamkie? Ukiona hivyo huyo mama gume gume huyo. Magume gume. Na wengine si wanawake, wana umeme.
Wakati napiga umbea na mama yangu pale kuhusiana na mambo ya kuolewa mke mwenza na nini, nikaona mama umelishupalia hilo, ukutaka kuliweka moyoni.
Wewe mtoto niache mtoto, usinitafute ugomvi.
Okay. Sasa nataka kuongeza kabisa, nataka kuongezewa mke mwingine.
Ukiweza unataka moyo na subra. Kiache tu hiki. Au unataka kuniweka kitu kingine? Kwa Waislamu ni suna. Hauna shida yoyote kwa sababu tumelazimishwa kwamba ile ni suna na ikitokea basi lazima tuikubali, lakini ina ugumu wake. Ina ugumu kwa nini? Ina ugumu kwa sababu kuna wanawake ukipata mke mwenzio mwenye vishindo inakuwa tafulani kidogo. Yaani inakuwa ana vishindo, mkute mwanamke mke mwenzio kasa kinalioka.
Mwenye vishindo.
Unategemea nini?
Unaliamsha.
Umeelewa? Yaani kuna mtu ana vishindo. Na ukianza kwenye vishindo, mimi naona mimi kama maoni yangu ukiniuliza, mimi binafsi nasema ukiwenza sio shida. Na vishindo ni moja ya tashtiti. Wale wanaona wivu huko, wale walokuwa wanajua dini kama nini, itakuwa misa kinalioka na nyongo yangu. Wivu ni lazima, lakini kuna watu wengine vishindo vyao vinazidi mno. Yaani vinazidi. Kwa mfano, tunaruhusiwa kufanya masahara yote, lakini kwenye ukweli, labda kwa mfano mwenzangu ana kitu ambacho hana, siwezi kufanya masahara yale kwa sababu yeye hana uwezo wa kukifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye haki ya kutoa na labda kwa mfano, labda mwenzangu kuna kilema anacho, umeelewa? Siwezi kufanya masihara yale, lakini kuna ngana tu. Wewe sio kitu gani nini? Kana kunanga vizuri. Si ndio ukiweza, ndio tashtiti za ukiweza, ukiweza raha yake tashtiti. Bila kutashtiti vipi? Yaani mwanamume pale ndo anakuwa anawaka hivi, yeye ndo anajiona mbabe. Lakini ukiwenza wa kusemana ukweli, kwa mfano labda mimi nina kilema changu, unitanie kwa hicho, hicho siwezi kwa sababu ni dhambi. Mungu amekataza. Sababu ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameniumba. Lakini kuninanga tu bibi wewe mchafu, mumeo ukitoka naye unakuwa mchafu, nakunanga vizuri. Si ndio mambo ya ukewenza, ndio raha zake mjini.
Okay, unaniambia raha ya ukewenza ni kutupiana vidongo. Sasa tunaona kwenye mitandao jinsi ambavyo mtu fulani, nadhani hata nikitaja jina sio mbaya, tunamwona Dr. Mwaka jinsi ambavyo wake zake wanapendana, wanakumbatiana, sijui na nini. Unadhani kile kitu ni kipo kwenye mitandao tu? Kwanza umesonya hapo.
Kupendana hiyo kuio. Kwa mke mwenzako unampenda, unampendea vipi? Niacheni mimi hapa. Kupendana bongo babu, niacheni. Kupendana hiyo. Wewe ukiweza unapendana na mtu subutu. Yaani ile reality ya ukweli, kiacha unafiki. Ukweli kabisa. Ukiwenza kupendana ni uongo. Umenielewa? Nishapa kwa ile nini maskara na mimi tena naongea kope zangu ndefu nitajichafua sasa hivi kwa sababu lazima nikiangalia nikuangalia hivi. Ndio raha. Basi kope zitaichafua huko, lakini anyways atanichora tena. Nikwambie kitu, kupendana kwa ukewenza hakuna ukweli.
Kuelewana sawa, tunaelewana, tunasalimiana kwa sababu ugomvi sio mzuri. Lakini ile kwamba ndo shoga wangu, sijui ndo nini nini, dada uongo, haiwezekani, mapenzi hayagawiwi. Ala, yani mimi utamu wangu najua kabisa utamu wangu wao wa kwako wa baadaye, afu nikupende sana. Hiyo hamna, sio kweli. Nakataa mimi.
Okay.
Ah, babu.
Sakina Warioka, mama wa ng'alingali. Anyways, nasikia waga unawafunda wadada. Hivi isha kutokea kwenye ile kuwafunda au kuwapa mafunzo, mdada akakwambia, mbona vitu unavyonifundisha unavyonifunza mimi navijua tayari?
Wajue wapi? Wajue hamna, haijawahi kutokea. Kwa sababu wadada wengi wa mjini wanaojifanya wanajua hawajui. Wakifika ndani hawajui. Wengi wanajifanya wanajua kwa sababu mambo ya siku hizi, utandawazi, akiona anaweza kile, anaweza hiki, anajua anaweza kila kitu. Lakini anapokuja kwa wanawake wenzie ndani, tutakayoongea ndani sio yale ya mtandaoni, ile baby, sio hayo. Hiyo baby ni ziada tu, lakini kuna vitu ambavyo lazima avijue ndani ambavyo sio wote wanaovijua, mpaka uambiwe na wakubwa. Ndio wote tulipitia huko, tulikuwa tunajua kwa sababu naweza kumpikia, naweza ni kuna ambayo utayajua, lakini kuna ambavyo uvijui, lazima uambiwe na wakubwa wenzio, kwa sababu unakuja kwenye ukubwa. Kwa hiyo ukija kwenye ukubwa, sawa, wakubwa wenzio wakikwambia ndio utajua, hivi hivi huwezi kujua. Na hakuna asiyojua. Hata mimi kuna mwingine, kuna vitu anavijua, akikutana na mkubwa zaidi ataniambia. Ndio tunavyoenda.
Bwana we, bwana, nahisi hawa watu ambao wanafundwa huwa wanapata vitu vingi sana, huwa wanageni vitu vingi sana kutoka kwako, Mama Sakina Warioka, mama wa ng'alingali. By the way, leo nimekuta hapa kwa Brembo ukifanya mambo yako kama nakuona ni mdoto po, mama wa matashtiti, ng'alingali na nini. Bidhaa za Brembo unazizungumziaje kwanza ukiwa kama mtumiaji, naweza nikasema kwa sababu naamini sio mara ya kwanza kwa wewe kufika hapa.
Mimi mtumiaji mzuri, niseme balozi. Balozi mzuri sana wa zile za Brembo. Ikisha mimi siona ngozi yangu. Mimi ngozi yangu haichubuki. Watu wakituonaga kule kwenye makamera sio nini, mtu anaona ta, lakini wasi tunaona niko natural, wanasema, wanakwambia hivi. Ila haina magamba, haina mabaka, haina kitu gani. Haina hapa rangi nyeusi, hapa nyekundu. Maana mwingine hapa nyeusi, hapa blue, hamna. Ngozi one color, wanakwambia one skin. Nini? Inaitwaje slogan? One, yes. One skin one color ndio inavyoenda hivyo. Yaani kwa kifupi Brembo nikiacha kumsifia kwa matangazo sio kitu gani nini, kiukweli ana bidhaa nzuri. Anatengeneza vitu vya asili ambao sisi hatupendi kujichubua, ili mtu akatoka kule anajulikana haya yule. Tunapenda kwa sababu ngozi inakuwa inapoa, haina heka heka, haichoki. Mimi hapa nikikutajia miaka yangu na ngozi yangu unayoiona vitu vile tofauti. Umenielewa eh?
Kwanza nitajie miaka yako nione na hiyo ngozi yako kwanza, usituache.
Mimi sasa hizi si unaniona? Hata nikiletewa mjukuu wala sishangai. Unaona nishapanda ngazi ya 4. Niko kitu cha 40.
Foto tumefika.
Ala, 40 nimefika. Umenielewa? Sasa hizi naitafuta 50, yani bado miaka kadhaa bado ipo naitafuta, lakini sijaifika, lakini ndo naelekea kwenye kuitafuta 50. Sasa sio mchezo.
Na una nawili?
Umeona, lazima. Kwa sababu gani? Ngozi haitakiwi kuchoka, lakini vile vile mi sio mtu wa kubadilisha mara jioni mara sijui kitu gani, ndio maana nikamwambia niamkie. Mwingine anataka sijui nini niburudike na kijana kama wewe, unaniburudisha nini mimi? Kama sijaburudika mtundeni nitaburudika michokoni. Hebu niacheni kidogo.
Kwa jinsi ambavyo unang'aa mjini na mambo yako, matashiti yako, ung'alingali wako, hivi vibenteni havijatokea vikasema Sakina?
Benteni wanatokea sana, lakini sasa tatizo la benteni mimi naamini kwamba hawana mapenzi. Ananipenda mimi nini? Kwa mfano wewe saa hizi mimi unanipenda kama dadako au mamako. Wewe utanipenda mapenzi, mimi si uongo, unataka kunidanganya unilie hela zangu.
Sasa utajuaje kama nimefall mimi?
Thubutu feli kitu gani? Mimi hapa saa hizi unanipenda nini mimi na uzee huu? Unanipenda nini? Utanipenda kama Sister Sakina, Mama Sakina, dada Sakina, lakini kunipenda mapenzi ya ukweli ukweli sijui. Lakini mimi siamini kwenye mapenzi ya, wanasema age is just a number. Sawa, lakini mimi ni mmoja kati ya nisioamini kuwa na mpenzi mdogo. Na sijawahi kumiliki mpenzi mdogo. Benteni. Kwa kweli sipendi.
Ila DM zako message unazipata sana kwa vijana wadogo ambao wanakutaka, labda wanasema nionyeshe.
Kuonyesha. Wembe toka hapa. Nyachi. Anataka nimuonyeshe Nina rorororo, ngoja niache.
Jamani majirani, naonyesha hizo message za vibenteni, usije nikamkuta mtu wangu humu bro.
Ngoja we bwana, sio vizuri kweli nimekumbuka.
Ah, wewe nionyeshe tu bwana.
Wapo hapa.
Usije nikamkuta ndugu yangu Danson naye yupo kwenye DM jamani.
Wewe niache mie.
Jamani jamani.
Hatari hatari, mbona utachoka?
Jamani, umbea una umri wanasema wenyewe.
Bwana we, ninayo bwana, mbona huko sitaki, naogopa, sio vizuri.
Nionyeshe bwana, nionyeshe niridhike jamani. Naona hadi blue tick nyingi nyingi hapo, watu ambao account zao zipo verified wameku-DM. Vibenteni wenyewe, wasanii hao.
Hao wadogo zangu tunaongea tu kawaida. Lakini wapo ambao sitaki kuonyesha, nimegundua sio vizuri kwa sababu ningekuonyesha mpaka picha, lakini wapo na ukiwaangalia ni vile vitoto fulani hivi ambavyo vinajiona mimi ni handsome. Sasa sio wanajua sasa mimi mtu kama mimi nitataka kitoto kidogo labda kiniburudishe. Sasa mimi sio hivyo yani. Yani mimi sio hivyo kabisa yani. Kwanza saa hizi ndio hizo dadi zimekata. Yani mamangu alipofariki kaondoka na kila kitu changu. Nitatafuta Ben 10 wa nini?
Wewe tunaona hata mastaa wa Bongo Movie na wasanii of course wa hapa Tanzania wanatoka sana na vijana wadogo wadogo. Ningekutajia lakini hata mimi naogopa vile vile. Hii wewe unaichukuliaje? Unadhani hakuna mapenzi, kuna kitu ambacho wao wamekilenga au wanakitaka?
Ngoja nikwambie, huyo ni Sakina. Unajua unapozungumzia Sakina na unapomzungumzia mtu mwingine tofauti. Kuna mwingine yeye anapenda. Na kweli sio kwamba labda kuna mwingine mvulana kweli amenifia ananipenda kweli. Lakini mimi siamini yani ni kama vile wewe nikwambie hivi, wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo. Nikwambie labda kwenye Uislamu wewe sio Muislamu, mimi Muislamu. Kwa mfano imani yako si Ukristo, uambiwe uingie kwenye Uislamu inakuwa ngumu kidogo. Sasa ndio na mimi hivyo hivyo kwamba mimi watoto wadogo siwapendi. Yaani siwapendi tu automatically kwa sababu mimi napenda nipate mtu alionizidi umri kwa ajili mapenzi. Naamini mimi ni nadeka. Sasa nitamdekea mtoto. Unaona? Nataka kumdekea mtu ambaye mbona shemeji yangu kaja. Sasa mimi namdekea mtoto, lakini nipate age ambayo kidogo imenipanda, ile hata nikimwambia kitu changu atanisikiliza, hata nikijibebisha atajua huyu kajibebisha. Sasa mwingine yeye labda ajali, unajua tuko tofauti. Kwa hiyo siamini kwamba hawapendani. Wanaweza wakawa wanapendana kweli kweli. Umenielewa? Kwa sababu yale ni mapenzi, na mapenzi unaweza kumpenda mtu yoyote. Kwa sababu wanasemaga age is just a number, lakini kwangu mimi Sakina, mimi mtoto wa Husna siwezi.
Sakina, niangalie vizuri kijana mimi.
Wewe hata ujiangalieje, nitakuchapa tu sana sana na fimbo yangu nyoka.
Sada Sakina, siku hizi bwana mjini hapa wadada wa Uswahili naona kuna clip inatembea sana Instagram. Mtu ameachwa ameenda kuchukua kigodoro, kaenda kuchukua matarumbeta, siku hizi hamlii.
Hizi ambazo talaka wanazozifanyia shughuli. Mimi nafikiri ilikuwepo, kuna watu walikuwa wanafanya. Kwa sababu sidhani kama imeanza juzi, lakini kuna watu wamefanya kitu kama hicho. Binafsi ukiniuliza mimi, nikwambie mtu kaniache afu nifanye sherehe, kwangu mimi naona ushamba binafsi. Siwezi kufanya. Siwezi kufanya kwa sababu hivi hata mkigombana vipi na mwenzio, hata mkigombana vipi na mwenzio, ifikie uadui kama huo kwa sababu gani? Siku zote huwaga nasema mimi, mkishaoana, aidha mmezaa au hamjazaa, ninyi ni ndugu. Haiwezi kufikia stage mpaka unafikia kipindi cha kusherehekea mwenzio amekuacha eti unaingia na gharama. Kwani alifanya nini? Kosa hapa linaweza likawa la yule mwanamume, alikuwa anamnyanyasa sana, labda alipania sana, lakini kashakupa si basi. Ina maana unafanya sherehe hata wewe ulikuwa mkorofi. Ungekuwa sio mkorofi, usingefanya sherehe ya nini? Si umeachana basi, alhamdulillah. Kuachana sikusikitika. Kwa sababu kulikuwa na mapenzi labda, lakini kama yalikuwa hamna ndio inakuwa vile. Lakini haina haja ya sherehe, kwa sababu huwezi kuchekelea kitu kama kile umeishi na mwenzio, mmebadilishana nguo, mmekaa ngozi moja, mmefanya vitu vingi pamoja, ni mtu wako, mna siri nyingi. Yaani mlifikia stage ambayo ile ya kukaa Adam na Hawa waliokaa, alafu mnakuja kudharauliana tena hadharani. Inakuwa kwangu mimi binafsi naonaga kama ni ushamba. Si, mimi ukiniuliza hapa, sijawahi kugombana na mtu wangu ambaye amepita nikawa sio hata salamu sina, au ukawa ugomvi, haijawahi. Sijawahi kufanya ushamba huo na haitotokea. Sina kabisa.
Kuna hii hali watu wakishaachana mmoja wapo au wote wawili huwa wanaongeleana vibaya. Kuna mtu anakutana anamtukana labda akiwa na rafiki zake. Hii situation wewe unaongeleaje? Kwa sababu ni mfunzi, umekuwa ukiwafunda wa dada au mama ambao wanatarajia labda kuingia kwenye ndoa na vitu kama hivi.
Yaani hilo swali ni kama vile lile lililopita, lakini ili tu umeliuliza kwa njia nyingine, sawa. Yaani ni vile vile nakwambia hauwezi kugombana na mwenzio mpaka mkaanza kuchambana, kudhalilishana, ukamdhalilisha mwenzi wako ambaye alikuwa partner wako, alikuwa mtu wako, swaiba wako, mnapika, mnakula, mnafurahi, mnacheza, mnalala, mnaamka. Yaani mtu wako angetaka kukuwekea sumu ufe angeweka, Alafu huyo mtu ndio eti mmeachana unaanza kumchamba. Ushamba. Ushamba.
E bana, majirani bwana, tunaambiwa ni ushamba kwa watu ambao wanafanya hivyo. Lakini kitu kingine majirani wakumbushe, mwaka 2015 Sakina Walioka, mama wa vingalingali, kingalingali, vingalingali, ng'ari ngari.
Ng'ari ng'ari. Ng'ari ng'ari.
Okay.
It's shining. Always it's hivyo ya.
Na Kiingereza kipo. Anyways, yeye ndo mtu wa kwanza kumfanyia interview Zari the Boss Lady. Imagine mwaka 2005 na alifanya naye interview kupitia video call.
15. Video call.
Hivi kwanza hiyo interview ilikuwa inahusu nini na ulikuwa unamfundisha nini? Kwa sababu mimi najua vipindi vyako, unachamba, unafundisha. Ulikuwa unamwambia nini Zari?
Ile nilikuwa naongea, nilikuwa nafanya interview na Diamond mdogo wangu. Na tulikuwa tunaongelea, alitoa wimbo wake ule wa nani, wa ameimba na Khadija Kopa. Uko design fulani kama aliingia kwenye vanga si vanga sijui kitu gani kitu gani, yani hizo yani nyimbo za vile. Kwa hiyo kwenye kipindi changu ni tamaduni za pwani. Kwa hiyo wakati unaongea vionjo vya pwani basi anaingia mule. Kwa hiyo Diamond tukafanya naye kipindi. Ndio wakati tunafanya naye ndio kile piki ya Zari ilikuwepo. Kwa hiyo nikamwambia yuko wapi Lazizi? Ndio akaniambia yuko South, tuongee naye, ndio tukaweka video call. Ndio tukaongea tena, akaanza hi. Yes, unajua tena mahaba kama yote, basi mambo yakawa vile. Walikuwa wanaongea yeye na mpenzi wake, lakini na mimi tukawa tunaongea naye pale.
Tumeona Zari hivi karibuni amekuja Tanzania lakini ameshaondoka na tumeona ujio wake, kila mtu ameongea la kwake, wengine wanasema kuwa labda amerudiana na Diamond, though sisi tunaona kuwa amewaleta watoto. Kwa ule ukaribu ambao Zari na Diamond wamekuwa nao kipindi ambacho walikuwepo katikati, unadhani wawili wale wamerudiana? Kwa sababu unayajua mama yangu umetoka nayo mbali haya.
Wanasemaga mapenzi upofu na anayependa anakuwa haoni. Umeelewa eh? Na mpaka nakumbuka kitabu cha mzee Edwin Semzaba, Penzi Kitovu cha Uzembe. Yaani nimejaribu kukumbuka. Unajua mapenzi huwaga hayajifichi. Mapenzi ya kweli hayajifichi. Kwa hiyo kama yapo huwaga yapo, all there. Yapo, kama yapo yapo tu. Kwa hiyo huwezi kuyaficha, huwezi kunani. Unajua kuachana, unajua kuachana wewe? Watu wanapoachana wanakuwa wameachana. Lakini mimi binafsi siwezi kuwalea watoto wangu wasimfahamu baba yao. Kila siku nawafundisha pia watu kwenye kipindi changu kwamba usiweke ugomvi na mzazi mwenzio kiasi cha kwamba watoto wakakosa ile bond ya baba na mama. Kwa sababu baba anahitajika na mama anahitajika, hahitajiki mzazi mmoja peke yake. Kuna wazazi ma selfish, mtu anataka akumbatie yeye tu, akumbatie yeye tu, kwamba huyu akija kwangu anampa chuki mtoto, baba yako sijui nini nini, sijui nini nini, yani unajua kwamba baba yako yani ana roho mbaya, baba yako akafanya hivi, anamjaza sumu mtoto, mtoto anamchukia baba, lakini kisaikolojia amemharibu. Mimi binafsi sifanyi hivyo. Mtoto wangu babake ataongea naye, sijengi uadui kwa baba na mtoto, hata kama nimeachana naye. Yaani Zari anafanya kitu ambacho mimi kiko kwenye damu yangu. Kwa hiyo mimi kwangu nimechukulia poa tu. Alafu sasa yaliyojiri ndani yao waache waendelee, kwa sababu bondi ya mtoto na baba iko pale pale, lakini kuogelea kwenye jacuzzi kwa wapendanao ni ile ni ziada, yani ni mapenzi. Kwa hiyo ni zaidi ya kulea pale, ni zaidi ya kulea, mimi nilivyoona kwa jicho langu. Umeona eh? Kwa sababu malezi ya watoto bondi yao ni nyingine, lakini pale sweetheart na kupikia chapati na nini, everything in the kitchen. Ala,
Kupikiana chapati inamaanisha kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea behind.
Inawezekana, na pia sio mbaya kwa sababu si mzazi mwenzie na yule hana mtu. Angekuwa na mtu, Zari ameolewa, basi tungesema kwamba ana mtu, lakini hana mtu. Diamond mwenyewe hajaoa. Kwa hiyo akiamua kurudia, kwani kina ubaya gani? Si wanapasha kipolo tu, embo waacheni wale raha zao.
Sakina Walioka, ninaamini kuwa kuna baadhi ya familia zimekuwa labda zinakutafuta kwa ajili ya kusuruhisha mambo yao. Sasa mimi nataka nikuweke hapa Zari, hapa namweka Diamond, nikupe nafasi uongee nao, washauri. Ni kipi ambacho utawashauri?
Mapenzi hayashauriwi by the way, lakini kama wanapendana basi waoane, wale watoto wao, kwa sababu tayari Diamond ana watoto wengine ziada wawili, alafu ana wawili amezaa na Zari, Zari ana watoto wake wengine wa ziada. Sasa kwa nini wasiwachukue hawa na wale na wale wakale pamoja? Ni wazazi. Kwa hiyo wanaweza toka ili watoto wasiumbe. Unajua watoto nao mara huku mara kule mara huku inakuwa mitikisiko. Angekuwa ameamua ameshaolewa ingekuwa swala lingine, lakini kwa kuwa hana mume, kama ndio mimi ningemshauri arudiane na mzazi mwenzie kama wanapendana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.